Harmonize ameweza kutoa ngoma mpya ambapo tunaona ni kibao kipya ambacho Harmonize ameweza kudondosha na tayari ameweza kudondosha chupa hilo katika upande wa YouTube. Tunaona kijana huyu ameonekana kutokupoa, ameonekana kuteswa na mapenzi, mambo ambayo yameonekana kutokea katika safari yake ya mahusiano huko nyuma. Inaonekana kabisa kwamba dhahiri shairi ni mambo ambayo kiukweli yanamuumiza roho sana. Sasa kama unavyojua ni kwamba Harmonize ameweza kutoa ngoma mpya na ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine inaelezeka kwamba Harmonize ni kitu ambacho kimeonekana kumuelemea kwenye moyo wake, au sio bwana, ambapo kwa namna moja ama nyingine inaashiria kwamba Harmonize kuna jambo ambalo linaonekana kumkereketa kwenye moyo wake, na tunaona ameamua kutoa ngoma hii ni ya mapenzi, ambapo ngoma hii inaenda kwa jina la ngoma hii inaenda kwa jina la Go Better, au sio? You Better Go. You Better Go, kumradhi. Ngoma hii inaenda kwa jina la You Better Go, kwamba ni vyema ukaenda. Ni lyric video, ina siku moja, ina viewers 214,000. Lakini pia ni ngoma ambayo anamtaka mpenzi wake alikuwa anamuumiza kwenye moyo wake hawezi kwenda kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaona utakaoje na mtu ambaye hakupendi na kwa namna moja ama nyingine mtu ambaye anaumiza moyo wako, au sio? Sasa baada ya kutoa ngoma hiyo, ukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize, tunaona mule ndani akaweza kutoa ngoma na kuweza kutoa maneno haya, kuweza kuambia mashabiki zake waweze kuingia katika ngoma yake hiyo na kuweza kuisikiliza. Of course kuna melody kali mule ndani, na kama unavyojua hizi melody kuna namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba anajaribu kuzungumzia kwa yale yaliyotokea. Kama unavyojua alikuwa kuna mahusiano ya kimapenzi na Kajala, lakini kwa bahati mbaya mapenzi yao yakafa. Yalikufa kwa sababu inaonekana kabisa kwamba alishindwa kuendelea na mapenzi naye. Sasa akaandika, "Let it go, no trust no love, your insecurities are not my responsibilities." Manake vitu vyako au vitu ambavyo unatakiwa vifanyiwe sio wajibu wangu, au sio? Kwamba acha iende, no trust no love, hakuna uaminifu, hakuna upendo. Baada ya kufanya hivyo, kuna maoni ya watu mbalimbali za kutoka ngoma kali sana. Unasema favorite song Harmonize ana hasira kama kaanza mziki jana. Huyu ni Karima Story akisema kwamba ana hasira kama ameanza mziki jana. Mwingine akaja hapa akasema hebu kasikilize wimbo mpaka mwisho Insta story. Nimeweka pia kwa page anyway. Mwingine akasema kwamba akaimba vibaya mno. Mwingine akasema kwamba huyo Makonde ana balaa, akitoka Mondi anafuata wikisha anafuata hao makabila wengine, kama wanakubaliana na mimi gonga like hapa. Amesema kama wanakubaliana na mimi kuwa Harmonize kajipata weka like hapa. Maanake tayari kijana ameonekana kujipata. Amesema mama oya, hii ndo benga sasa, tuliolei ngoma tugonge hizo likes. Mwingine anasema kila situation nikuta wimbo unaniongoza Harmonize, tuende single tukaja tena sasa hivi, au sio? Ya mwingine anasema kwamba Team Konde like, kama umelikubali goma like ziwe nyingi sana, au sio? Anasema amekuwa kama Slay kipindi anatoka toka alikuwa anaachia ngoma mpya kila siku, ndio wewe sasa hivi. Maana yake ni kwamba anamwiga Aslay kipindi ambacho alikuwa anaanza mziki. Anasema umeishiwa mbinu mzee, it's better ni kuhame kiaina. Au sio? Konde Gang mwanangu, una chuki ambazo huwezi kuzishinda. Kwani unahama na wangapi? Kwamba ukihama unahama mwenyewe. We need more copper. Mwingine sema kwamba Konde mnyama ni ngoma juu ya ngoma, yani mpaka waseme, yani ni ngoma juu ya ngoma. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.